Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna mdada ka comment kwenye posti yangu viusha kunako fulani kimbele mbele, nikaona ngoja nimchunguze kwanza, huyu ni mtu wa aina gani. Kuchunguza picha zake nyingi kaposti passport size, passport size. Kuja kuifuma moja ndefu mwenzangu. Shepu ka box la karata, kumbe nikaona asisumbue wakati wangu, kumbe huyu ana hasira za maumbile.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku ya kipekee sana. Tumepata bahati ya kukutana na mzee wetu, mzee ambaye amekuwa kitrendi sana mtandaoni hasa huko TikTok. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kupata exclusive ya huyu mzee. Sasa sisi kama Mbengo TV tumebahatika kukutana naye. Kwa hiyo yale mambo mengi ambayo mlikuwa mnatamani kuyajua yanayomhusu mzee wetu leo mtayapata yote. Stay tuned hapa hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana?
Sijambo, mzima kabisa.
Mimi mzima, naongoza kwa afya hapa Magomeni nzima. Yeah.
Kwa nini unaongoza kwa afya?
Si mwili wangu ndo unaniambia niko vizuri.
Okay, sawa. Watanzania wameonekana kukupenda sana na wamekupokea kwa mikono miwili, lakini pia wengi wamependezewa na staili yako ya kitaulo.
Taulo, okay.
Ya kitaulo. Hiyo staili iko vipi?
Hii imekuja tu. Mimi napata mawazo sana nikiwa niko msalani. Nanyoa ndevu au mahitaji mengine ya msalani, unakuwa peke yako unajua. Kwa hiyo ubongo unaongea, unapata vitu zaidi vya busara. Yeah.
Pia Tanzania baadhi wanakufahamu, lakini pia wengine hawakujui. Jitambulishe wakujue vizuri, we ni nani?
Mimi naitwa Seif Kasim Salim Kisauji, maarufu kama Bablum Kisauji. Mimi ndo mwenye bendi ya Bablum Taarabu enzi hizo, tangu ile nihurumie asu wangu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa kwenye game, umeona? Tulikuwa kwenye game miaka hiyo ya 90. Kwa hiyo dunia sio jiwe, anakuja huyu, anakuja yule, anakuja huyu, akaja huyu. Umeona? Maana walianza kina tangu Baraka Mwishe, wakatoka hawa, wakaja hawa, wakaja hawa. Kwa hiyo historia yangu kwa ufupi ni hivi.
Pia Tanzania wanatamani kujua mzee, una familia ya watoto wangapi na maisha yako kiujumla nje ya TikTok yako vipi?
Nani kakutuma anataka kujua familia yangu?
Watanzania.
Wamekutuma? Okay, mi ni mtu mwenye watoto 7, mashallah, wote nimesha wakuza, wengine wameoa, wameolewa, wa mwisho amemaliza chuo, wa kike amemaliza form 4, ameingia chuo mwaka huu, anakwenda mwaka wa pili. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Nataka kujua kati ya watoto wako wote kuna yoyote ambaye alishawahi kutokea na yeye kukupinga aidha kutumia mitandao ya kijamii?
Kunipinga? Watoto wangu walipanic. Hata mimi mwenyewe nilipanic kwa sababu sikuwa na dhamira mbaya. Yaani wao ndo waliompiga chura teke. Mimi sikuwa na dhamira hiyo. Na nilitaka kuidelete. Yaani kama sio marafiki wa karibu na baadhi ya vyombo vya habari kunipigia message na simu, ninge delete TikTok. Lakini nikaona why? Kwa sababu matusi, unajua matusi. Nikasema watoto wetu. Lakini mimi napenda sana kupiga mahesabu. Nikaona kwenye 100%, 97% wananisapoti, 3% ndo wanatukana. Sasa they are nothing to me. Lakini nikasema hawa nitawanyoosha kwa sababu ni watoto wetu. Huwezi kujua labda wanakosea wapi, labda akili yake imefikia hapo ndio mwisho, hawezi kuwaza zaidi. Kwa hiyo ni hivyo. Watoto wangu walipanic siku mbili hawajalala. Nikawapa elimu, nikawatumia voice, na walipoona siku ya pili nimetengeneza nyimbo ndo wakaanza kuona kumbe sanaa ndio ilivyo. Umeona? Sasa hivi wanavyoziposti hizo posti zangu. Ehe, kwa hiyo hilo ndo liko hivyo.
Nataka kujua nini maana halisi ya neno boksi la karata.
Hii issue wajua imeanzia TikTok. Mimi niliposti kitu kwamba bongo sihami. Sasa shehe mmoja ustadhi akaniingilia, ananiingilia maisha yangu kwamba oh, ushazeeka wewe, rudi kwa Mola wako, huna watoto. Mimi nimeongea kitu gani kibaya? Hii posti inachekesha watu kuambia sihami bongo, mshahara wangu 300,000 Lakini matumizi yangu kwa mwezi ni 1,685,000. Ndio watu wanataka kuhoji kwamba unapataje hizo pesa. Lakini wewe unaanza kuingia pale, nakwambia usitafute kiki, mimi sina mambo hayo. Sasa akaingia dada mmoja age kidogo, ananiambia we mzee, ukiambiwa kitu elewa, rudi kwa Mola wako. Nazidi kupaniki hapo. Akaingia mwingine msista du, zee zima ovyo, sijui fanya hivi. Kasa mimi nina busara zangu, nikaanza kuingia kwenye peji zangu, ngoja niwachunguze. Nikamchunguza shehe kwanza. Shehe kumchunguza, namkuta kaposti mipira. Allahu akibaru. Naambia wewe si Muislamu, mipira tumeambiwa sisi ni bidaa, dhambi, ina Freemason. Mbona wasema peji yako iko clean, mimi nirudi kwa Mola? Kwanza lini mimi nilikwambia nimemtenga Mola wangu? Mimi tangu nimezaliwa niko na Mola wangu. Haya, wanaambia nirudi kama vile ulikuwepo, nikakwambia au ulinitoa wewe, anirudishe basi. Nikamwambia pesa zako za MB baba kajenge madrasa, uje utufundishe. Familia ya TikTok huiwezi. Mimi najua mitandao ya kijamii tangu mwaka 97. Niko Marekani. Sasa sio vitu vigeni kwangu. Mimi niko Marekani 97, nasikia simu hata za mkononi vitochi vimeingia 98 huko. Sasa utashindana na mimi? Umenielewa eh? Kwa hiyo yule dada naye sasa nikatafakari, nikamwingilia na yule dada sasa lile bonge lile. Nikapekua pekua nani picha zake nyingi kapost zile passport size, passport size. Mara nikaja nikakutana na picha moja ndefu kapiga full. Kumbe ana shape kama box la karata. Nikasema huyu sibishani naye huyu. Kinajishebedua shebedua pale. Nikamwambia mtajiposti humu, mnajishebedua humu, ampati waume humu, mtachezewa tu. Sura yako peke kanaisha wewe umetumika kuliko hata mimi. Sasa posti maziwa matiti nje, sijui makalio ya hivi, nani atakuwa na thamani na wewe? Itumieni mitandao kwa faida. Kwa hiyo wengine wanafikiri kwamba mimi nachamba, mimi sichambi wala sikuwa na mtindo huo. Sema mimi napenda kuchekesha, napenda watu. Sasa ilipoingia hii ndo inakwenda yenyewe. Mimi sijaiita wala sijajii, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hekima zake. Lakini naweza kusema kwamba namshukuru sana shehe kwa niaba, kwa sababu yeye ndo alioanzisha hii skendo. Na salamu za yule dada ambaye anajiposti makalio nje hivi nini, wenzake wametuma SMS kwenye TikTok yangu mimi. Anasema bana, taarifa tulizonazo yule dada kauza smartphone, kanunua kitochi na kajitoa kwenye mitandao. Kusikia hii box la karata inakuja, nimetuma teaser ile. Kuiona ile tu akajitoa kwenye mitandao. Nikamwambia pole basi, pengine mzee Kitaulo kakuongoza kwenye njia ya maana. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Pia mzee, hiyo teaser uliyotuma ya box la karata imeonekana watu wengi wameipenda na wengi wametamani itoke haraka zaidi. Unahisi ni kwa nini mapokezi kabla ya wewe kutambulisha rasmi, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana? Unahisi ni kwa nini?
Vitu vingine ni wajua kitu chochote duniani kinatafuta sababu. Na wakati pia ni Mola mwenyewe ndo anapanga kitu gani kitokee muda fulani. Sisi hizi ni jitihada tu za kibinadamu. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi sio nguvu zangu, sio nguvu za nani, ni mipango ya Mungu tu kwamba sasa hivi tukatakiwa kuwe kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo sijapanga, na siku zote sisi watunzi tulivyo tunawategemea sana jamii, kwa sababu mimi naweza nikatunga nyimbo nikaifeel kwamba ni nzuri alafu isiguse jamii. Naweza ukatoa, kwa sababu kipindi kama vile tulivyotoa Utapendaji Wawili na Asu, tukatoa na Chombeza Time, hatukutegemea kama Asu ndio itatubeba. Umeona? Kwa hiyo jamii ndio huwa inaamua hii nyimbo nzuri au sio nzuri. Hata uifanye promo vipi, kama mbaya ni mbaya, inaogusa jamii ni wao, sio mtunzi. Kwa hiyo imejitokeza hivyo, na nitajitahidi leo leo mpaka usiku iwepo YouTube kwa maoni ya watu. Yeah.
Siku ya jana pia kuna video ya kwako wewe imekuonesha huko posta, ulisema nyuma kama kuna ni kama kuna wanafunzi, ni kama nini, watu hatujielewa vizuri. Tuambie ni sehemu gani na unafanya nini?
Pale ni kijiwe changu. Mimi napiga miziki ya aina yote duniani. Mimi napiga sana kwenye mahoteli ya kitalii. New Africa, Kempinski miaka hiyo, White Sands, huko ndio nilihama huku Uswahilini kwetu. Kwa sababu napiga miziki international mingi sana. Kwa hiyo pale ni kijiwe changu cha kila Ijumaa na kuwepo pale. Tiffany wanaita Diamond Tiffany Hotel. Iko Makunganya Street. Sasa ile crowd uliokuwa ukiiona nyuma ni wapenzi wale. Bendi yangu ina perform pale kila Ijumaa. Kwa ndio nilikuwa naingia kazini, nilikuwa naambia watu kwamba unaona ndio hivyo.
Okay, sawa. Hii Kama itakuwa sio nzuri utanisamee. Watanzania wanatamani kujua mzee wetu umri wake umefikia ngapi?
He, yani nikusamee. Wewe umeniumba wewe? Wewe umerogwa nini? Mimi nimezaliwa mwaka 1964. Ujana wangu nimeutumia vizuri sana. Nimeutumia vizuri. Umeelewa? Sasa hesabu 64 mpaka leo 57 eh? April si kesho kutwa tu.
Bado unaweza kuendesha TikTok.
Mimi naendesha sio TikTok, mimi si ndo baba wa kambo wa mjini, naendesha mama za kambo wengi tu naendesha. Endesha sana. Sasa si ndo mjini, ndo kimjini mjini tufanyeje sasa?
Mzee wangu, tunataka kujua baada ya ngoma hiyo umesema utajitahidi kuiachia leo kufikia jioni. Baada ya hiyo nini kinafuata ama video yake itakuwa ni lini?
Mimi naweza kusema sijajipanga chochote kwa sababu sikutarajia hivi vitu. Umeona eh? Kwa hiyo lolote litakalokuja mimi nitakuwa mbele yangu. Nitalikabili, nitasaidiana na vijana wangu wale nimekwambia niko na Hamadai na producer Blaza, na pia na mawazo mawili matatu. La kama kuna manager anafikiri anaweza kumanage hiki kitu, si tushakuwa watu wazima, anakaribishwa. Lakini professional, kwa sababu akienda kimagumashi magumashi mimi nitamtandika taulo anaondoka. Yani vitu vyote viwe transparent, mtu anayetaka sema kuna anyway, tuendelee na maswali lakini tuone litakalotokea ni nini. Yeah.
Unahisi ni kwa nini vijana wengi wamekuwa na mitazamo tofauti wakimwona mzee anatumia mitandao ya kijamii?
Udaku sio mbaya, lakini wao wameendekeza zaidi kuliko elimu ya mitandao. Kwa sababu wenzetu huko Ulaya vijana wana channel zao hii ndani ya TikTok, lakini wana vitu vyao wanavyovifanya. Kuna watu wazima wanafanya vya kwao, hakuna mtu anayemtukana mwenzake. We fanya hii TikTok ni ya China, si ndio? Sio ya babako, sio ya mjomba wangu. Unanambia nitoke niende masjidi. Sasa ingekuwa ya babako, we si ungenitia kisu cha kwapa? Yaani sio wa babako, ni hivyo, simu yangu, bando langu, TikTok ya Wachina. Haya, astakafiru. Lakini mi nasema wazi, nimepata muhemko fulani hivi, nitawanyosha sana watoto TikTok. Mi sio comedian, mi nitatoa maneno yangu ya busara sana. Mungu kanijalia hivyo, nashukuru. Na mimi mara nyingine nikiongea neno waweza ukanichukia, lakini ukilala ukiamka asubuhi utasema kumbe yule mzee alikuwa na maana. Nimeshaombwa samani sana sana, na nishajiona mimi tabia yangu ni hiyo, maumbile yangu ni hayo. Nikisema kitu asema mzee anaropoka alafu ana mdomo sijui nini. Naomba wewe umewaza haraka. Siku ya pili ngongo, nisamee mzee. Nikamwambia mimi nilikusamee tangu jana, sio leo. Kwa hiyo nitakwenda nao sambamba na naamini nitanyoosha. Kama kwenye 70 nikipata hata 45 wakinyooka, it's something watajisaidia kwenye maisha yao. Yeah.